Jina la Mungu wetu kupitia mwanao Yesu Kristo na Roho Mtakatifu lipewe sifa. Yaani Mungu katika utatu wake apewe sifa. Ninaamini mtu wa Mungu upo salama despite yale unayoyapitia ambayo ni kawaida, ni hali ya maisha. Kila mtu anazo changamoto zake. Ningependa kukuombea mtu wa Mungu kwamba ukafanyike taa katika familia yako ama familia yenu. Na kufanyika taa, kuna hatua ambazo ni lazima mtu wa Mungu ujifunze kuzifuata. Ukitaka kufanyika taa katika familia yenu, endapo utakaa mahali ukajiuliza maswali, nilikuja duniani kuishi kama mtu wa kawaida ama anatamani kuacha impact katika familia yetu, impact katika jamii yetu, impact katika ulimwengu na nchi yangu, then this is your message. You need to begin a fresh life. Endapo unatamani kufanyika taa katika familia yenu, wahitaji kuachana na njia zako za maisha yako. You must stop your own way of life and induce God's way of life. Nitarudia. Endapo watamani kufanyika taa katika familia yenu ama jamii yenu ama nchi yako, ni lazima uachane na maisha yako ya kawaida, umuite Mwenyezi Mungu, uanze kuishi katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu, kwamba usiendeshwe na akili zako sasa, uanze kuendeshwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu na Roho Mtakatifu, na kuahidi kwamba ukisha amua na uanze kuishi katika mienendo itakayovuta uwepo wa Mwenyezi Mungu karibu na wewe. Utakapoanza kuishi katika mienendo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakufanya rafiki, anakuweka katika darasa la Kristo Yesu kama mzaliwa wa kwanza, anaanza kukufunza. Hakika utafanyika taa katika familia yenu. Hakuna chochote kitakachoweza kufanyika katika familia yenu, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa wazazi wako, kwa ndugu zako, ambacho Mwenyezi Mungu hatakuonyesha kamwe. Hivi ni ngumu kama hujaamua kufanya uamuzi. The moment you make that decision that I want to put an impact, I want to create an impact in our family's life. Waweza, kwa maana ukiachana na vyote, ukiweka chini vyote na kusema na ubeba mzigo huu wa Kristo aniongoze, ili nami nikasimame in the gap of my family, in the gap of my people, in the gap of our relatives and family. Hakika Mwenyezi Mungu atakusikia. Na utakapoanza kumwabudu kwa kweli na roho, atashuka chini na kufanyika rafiki wako. Maombi yawe silaha, maombi yafanyike chakula chako cha msingi. Mwenyezi Mungu hakika atakupa uwezo wa kuintercede over anything that is negative that may want to attack your family. Na hakuna chochote ambacho hutakijua kuhusiana na familia yenu. Watu wa Mungu, safari hii ya Ukristo sio safari ya kusema Bwana Yesu asifiwe. It is a long journey that requires you as a Christian to embrace the good will of our Lord Jesus Christ, living up to the will of our Lord Jesus Christ. Kusema kwamba nimeishi katika dhambi, nimetenda mengi katika dhambi, lakini dhambi ama maisha ya dhambi hayakunifaidi chochote. Ningependa sasa kujaribu maisha katika Kristo. Ningependa sasa kujaribu maisha katika mwongozo wa Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi ambaye Kristo Yesu mwana Mungu alimwachilia kwetu ili atusaidie. Utafanyika taa. Barikiwe.